Inakuwaje?
Haisee, safi sana.
Habari ya siku.
Mungu ni mwema, anasaidia.
Hebu tuambie, umezungumza kwamba ulikuwa umeshasajiliwa kwenye lebo za Bongo Flava. Ilikuwaje kutoka Kigoma? Ilikuwa ndo safari ya kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam? Tupitishe toka unaanza Kigoma mpaka kuja Dar es Salaam na kusajiliwa kwenye lebo za Bongo Flava.
Mimi nakumbuka kwanza Kigoma nilikuwa ni kazi yangu kubwa pale, nilikuwa natengeneza sabuni za magadi. Ambapo
Tuambie umezaliwa wapi kwanza pale, familia ya watu wangapi, baba, mama, tupe story ya jina lako na nini, ndo tumeanza upya.
mimi kama nilivyokuambia, mimi nimezaliwa na baba na mama kabisa, na ni ndoa halali kabisa. Na imani yetu kipindi hiko ilikuwa ni Roman, na hata sasa bado ni Roman. Kwa hiyo nilizaliwa mimi ni mtoto wa tatu. Amezaliwa dada yangu wa kwanza anaitwa Mariam, wa pili anaitwa Celine, na watatu ni mimi ambaye naitwa Ya Mungu Mengi Shon. Ya, kwa hiyo mimi ndo watatu. Wakati mama ni mjamzito akiwa anakaribia kujifungua, maana miezi 9 ilikuwa bado, kuna mambo ya kishirikina alitokea kule kijijini. Unajua mambo ya familia. Ya, kuna mambo ya kishirikina alitokea na ikalazimika kupelekwa hospitalini akiwa na hali mbaya sana. Na baada ya kufanyia vipimo, madaktari wakasema kwamba huyu nafikiri hata kesho hatoiona. Haya nilikuwa nasimuliwa sasa na watu ambao walishuhudia au walikuwepo kipindi hiko. Wakasema kwamba huyu bwana hata kesho hawezi kuiona, lakini sasa itakuwaje kwa huyu mtoto ambaye yuko tumboni? Kwa sababu hata miezi 9 bado, tunafanyaje? Sasa katika ile kuzungumza kati ya madaktari na familia, kushauriana wanafanya nini kwa habari ya kumuokoa mtoto, maana kwa mama hawana tumaini tena. Ndo kuna ambao katokea akasema jamani, huwezi jua. Huwezi jua. Japokuwa kweli watu wengine wanaweza wakasema kwamba labda tutapata majonzi mara mbili, maana mama ataondoka na mtoto naye pia anaonekana naye pia hawezi kuishi, maana asilimia kubwa ya watoto ambao wanaishi au wanaachwa katika mazingira haya wengi hawaishi. Lakini huwezi jua, tujaribu bahati kwanza, tujaribu kwa sababu ya Mungu huwa ni mengi, huwezi jua, pengine Mungu akamsaidia huyu mtoto. Kwa hiyo wakamfanyia mama operation, wakati huo naye akiwa kwenye dakika za mwisho kabisa, wakamfanyia operation na wakanitoa tumboni mwa mama. Mama akaniona akiwa katika mazingira yale ya hali mbaya zaidi, akasema sasa nimemwona mtoto huyu, mtoto aitwe Ya Mungu Mengi, maana naamini Mungu atafanya kitu kwa habari ya huyu mtoto. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kauli yake ya mwisho, yeye akaniacha moja kwa moja. Kwa hiyo nikaelewa sasa na masista, maana kama nilivyokuambia baba ni kiongozi upande wa ya, kwa hiyo mimi nikaelewa na masista wa kanisani pale. Ndio wamelea, na baada ya kuona sasa kidogo kidogo naleta mwanga mzuri au naleta picha nzuri kwamba na mimi naweza nikawa mtoto kama mtoto mwingine, ndio akakabidhiwa wajomba sasa. Kwa mimi ningekuta pale wajomba wanamuita watoto wa mjomba wale, ningekuta wanamuita bibi mama. Mimi bibi ndo ningemuita mama. Kwa sababu yeye ndo ambaye amenilea, ameninyonyesha bibi mzaa mama sasa. Ya, lakini nilimuita bibi kwa sababu nilikuta pale watoto wengine wanamuita bibi ya. Kwa hiyo mjomba wa kiume ndo nilimuita baba kwa sababu nilikuta pale kuna watoto wanamuita baba, na mjomba wa kike nikamuita mama. Na mpaka leo ninavyoongea wewe hapa. Yaani ile nishaambiwa bwana hao ni wajomba zako, usije ukawaita baba na mama unakosea. Nikamwambia jamani, hivyo ndivyo nilivyokuwa. Mpaka leo mimi namuita mjomba mama. Namuita mjomba wa kiume baba mpaka leo. Yaani nikiwaita mjomba naona kama nimewapunguzia heshima hivi. Maana wao ndo wamenilea. Hata babangu nikuja kumuona nishakuwa mtu mzima kweli. Ndio nikaja nikamuona baba, nikamwambia ndo baba, na nikaishi naye. Japokuwa sija kuishi naye sana. Asilimia kubwa makuzi yangu yote ni ujombani. Na baada ya hapo nikaja kidogo nikaishi kwa baba kwa muda mfupi tu, nikatoroka sasa, kwa sababu unajua ukiwa na kipaji bwana, unakuwa una amani. Nilikuwa sina amani yani, naona kama kile kijiji hakinitendei haki. Maana hakuna watu ambao wanaweza kusupport muziki wangu. Hakuna watu ambao hata wale kusema kwamba udogo utafika mbali. Kwanza kipindi hiko muziki ni uni. Inaonekana ni muuni tu fulani. Na kweli ni uuni kwa sababu zilikuwa si nyimbo za kumtukuza Mungu. Yeah, zilikuwa ni nyimbo za kawaida, na zile nyimbo tayari zina sifa fulani kwamba ukiimba zile nyimbo na tabia pia inakuwa iko tofauti. Kwa hiyo nilikuwa naonekana ni muuni.
Na hapo ndo nilipochukua jukumu sasa la kutoka hapo sasa nikaenda Kigoma mjini sasa, sehemu panaitwa Mji Mwema. Niko nafanya kazi ya kuuza sabuni sasa pale, kutengeneza sabuni za magadi zile. Na nauza, naenda kununua mafuta Sido pale, natengeneza sabuni za magadi pale stesheni wakati watu wakiwa wanashuka kwenye treni, nauza, maisha yakawa hivyo. Na hapo ndo nilipopata nauli sasa, nikapanda nini treni, kipindi hiko treni ni 19,100. Ilikuwa
Ulijifunza wapi kutengeneza sabuni?
maisha bro. Maisha. Yaani hapo hapo kwa huyo mama ambaye ndo alikuwa kama bosi wangu, ndo hapo hapo nilipojifunza. Nimefika kwake mimi sijui kutengeneza sabuni, lakini kuna vijana niliwakuta pale ndo walinifundisha. Ya ni rahisi tu, unajua kweli.
Kwa hiyo yeye alikuajiri au ulienda kutafuta tu kazi kawaida?
Aliniajiri kwa sababu kijana ambaye alikuwa kijana wake kabla ya mimi ndo aliniunganisha naye pale. Ya, kwa hiyo nikawa sasa natengeneza sabuni na zikanipa hela. Yani niseme nauli, ndo nikapanda treni kwa mara ya kwanza. Kumbuka napanda treni si kwamba naenda Dar kwa mjomba au kwa shangazi. Yani nasema tu naenda Dar kwa sababu naamini nina kipaji. Kuna watu watanisaidia huko. Kwa hiyo nikapanda treni kabisa na nikafika Dar es Salaam. Nikafika Posta pale, kipindi hiko station ipo Posta, sio hapa ilipohamia sasa hivi gerezani. Kwa hiyo nilipofika kule tu, yani ile ndo nimeshuka treni. Yani ile nimeshuka tu, hakuna cha salamu wala nini. Cha kwanza naulizia studio ziko wapi. Sasa watoto wa mjini wakafikiri kwamba labda ni ndo wale watoto ambao washapiga huko nyumbani, wamewaibia wazazi wao pesa, ndo wanakuja mjini kutafuta maisha.
Unajua una mawe.
Yes. Unaona? Kwa hiyo nikiwaulizia kwamba naulizia studio ziko wapi, wanasema udogo ana mawe. Kwa hiyo wananiingiza. Waliingiza huko, afu baadaye wananiambia dogo, naomba toa hizo hela ambazo umekuja nazo za studio. Naambia bro, mimi sina hela. Kweli wananisearch wanakuta sina hela. Wengine wananipiga na makofi kabisa, umesha umetusumbua sisi tukajua una hela bwana. Lakini kumbe mimi nilikuwa na maana kwamba nikikutana na watu ambao wanajihusisha na mziki, wakisikia kipaji changu watanisaidia. Lakini kumbe ilikuwa ndivyo sivyo. Hiyo ilikuwa ni imani yangu mimi. Kwa hiyo nilihangaika, nilikuwa nalala nje. Kuomba siwezi, kwamba nina njaa na hivi. Mwisho wa siku nilipigwa na maisha kiasi kwamba ilifikia wakati sasa nikawa natokwa na povu mdomoni, afu nikawa nalewa kama mlevi wa kawaida, kama mtu amekunywa pombe kabisa. Kumbe bwana njaa ni kitu kibaya sana. Kwa sababu kuomba nilikuwa siwezi. Unaona? Sasa mwisho wa siku kumbe ile njaa baada ya siku mbili imetengeneza mpaka povu mdomoni, na nikawa najisikia kizunguzungu, yani nalewa kabisa kawaida. Na nikawa najisikia mazingira, yani hali ya kufa kufa. Unajua kumbe mtu kabla ya kufa unajisikia kabisa kufa. Yaani kweli ndo niligundua kipindi hiko. Yaani kabisa naona mazingira ya kufa kufa. Yaani chochote ninachoona mbele yangu naona ndo kifo. Au ndo kifo huwa kipo hivi. Yaani sielewelewi. Ndo kuna baba mmoja akaniona akaniita, dogo, wewe mbona bado mdogo unakunywa pombe wakati bado mdogo? Nikamwambia blaza, mimi pombe sijui hata harufu. Sasa mbona unalewa? Nikamwambia njaa. Njaa? Serious? Sasa kama unajua kwa nini usemi dogo? Nikamwambia naona aibu. Akamwambia huyu atakuwa ndo ametoka kijijini huyu. Au ni malezi yale. Wengine tumeelewa hivyo mambo ya kuombaomba hatuwezi. Kwa mara ya kwanza nikanunuliwa chipsi. Kwa mara ya kwanza kabisa, dogo mpeni chipsi huyu, nikapewa chipsi. Lakini baada hapo yeye akaondoka zake. Maana alijua baada ya chipsi nitaomba kitu kingine, labda makazi, ninaona alikwepa majukumu. Kwa hiyo nikapewa chipsi nikala, yeye akaondoka zake. Kwa hiyo nilihangaika Dar es Salaam na hala nje kwa muda kama wa miezi zaidi ya miwili. Nahangaika tu. Na baada ya kugundua kwamba nitakufa sasa, nikawa natumia sasa kipaji changu kupata chochote. Yaani nikifika sehemu ambapo watu wamekaa wawili watatu, naanza kuimba. 200, 1000 hivi na hivi, napata chochote, naenda kununua chakula. Kwa hiyo sasa maisha yangu sasa natumia kipaji changu nipate chakula.
Unaimba nyimbo gani sasa?
Kama nilivyokuambia za upande wa pili Bongo Flava, na tena za kwangu ambazo nilikuwa naimba, nilikuwa naandika mwenyewe kipindi hiko ya oda oda. Kwa hiyo na tena nakumbuka kaimbo kangu kipindi hiko nilikuwa nakatumia sana, kalikuwa kanaitwa Ningefanyeje. Nilikuwa naimba miguu njiani pesa nazisaka, nikipiga simu mbona unafoka, salamu zifike unapoka, natamani uje ila nachofia wapi tutaka, mwenzio sina kazi nachoma mkaa. Kipindi hiko ni mistari ya kipindi hiko. Sasa nikiimba hizo nyimbo watu wanapenda, wanasema dogo ana kipaji. Maana nilikuwa kama ni wimbo ambao naimbia mtu ambaye amebaki kijijini kule kwamba nipo mjini lakini maisha bado. Yeah. Kwa hiyo nilizungushwa sana, nikazungushwa, nikazungushwa, ni mwisho wa siku nikawa naenda kuimba sehemu ambapo inaitwa sasa Kibrateni.
Ni Kariakoo pale ambapo hapo ndo masuperstar wengi wanakutana kwenda kula chips mida ya jioni. Sasa mimi nilikuwa najua hapa wanapokuja masuperstar ambao wanafanya mziki, basi hapa hapa ndo na mimi pa kuonyesha kipaji changu. Kwa hiyo nikawa sasa naimba pale sasa, naimba pale. Mwisho wa siku Mungu akafanya muujiza, wakatokea familia ya kina huyu anaitwa Bob Junior au wengine wanamuita Sharobaro. Ya, wakatokea pale, nao pia ilikuwa ni maskani yao ambao walikuwa wanapenda sana kuja kula chips pale. Wakakuta ndo naimba pale, wakanipenda, wakapenda kipaji changu. Akasema au dogo ana kipaji. Na kipindi hiko kulikuwa ndo kuna kama upepo fulani wa kuwatoa wasanii wadogo wadogo. Kipindi hicho ndo ametoka kina Dogo Janja, kina Dogo Slay kipindi hiko. Kwa hiyo mimi pia nikachukuliwa kwamba huyu naye ana kipaji na ukiangalia umri wake ndio hivyo, naye pia anaweza akatusua. Unajua watu wanaenda na upepo. Kwa hiyo na mimi pia nikachukuliwa katika mazingira hayo, na nikawa kwa mara ya kwanza ndo nimepata watu ambao walianza kama vile kutimiza ndoto yangu.
Kwanza umekutana na familia ya Bob Junior.
Yes, ya mdogo wake pale anaitwa Amiga Tiger, ndo wakanisupport sasa, wakanisaidia. Na wao pia hawakuwahi kuniamini, hakuwahi, yani unajua mjini hapa huwezi kumwamini mtoto hata kama unaona ni mpole, wewe kwa sababu wengi washalizwa sana. Kwa hiyo si kwamba waliniamini moja kwa moja, hapana. Bado walikuwa kama wana wasiwasi. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye na support tu mziki wao, lakini mazingira ya kulala na lala nje hivyo. Lakini mwisho wa siku baada hapo wakaniamini sasa. Unajua kadri unavyoendelea kuishi na mtu ndo unakuwa unamfahamu kiundani zaidi. Baada hapo akagundua kumbe ni mtoto ambaye nina tabia nzuri na sio muni kama nilivyokuwa nafikiria. Ndo akanisaidia sasa rasmi, nikapewa mpaka chumba kabisa, nikawa nalala na nikawa sasa naimba sasa nyimbo rasmi Bongo Flava. Kwa hiyo sasa ndo nikaanza rasmi sasa. Ya, nikamwambia wazee wangu sasa hivi naimba. Mzee akasema haina shida, maamuzi yako umeamua mwenyewe, lakini sio kwamba alikuwa na support sana. Hapana.
Wakati unapata msoto ulikuwa unawasiliana na mzee?
Ya, ndio nawasiliana naye.
Alikuwa anasemaje? Ambia bana njaa.
Kipindi cha msoto nilikuwa siwasiliana naye. Maana unajua umetoroka nyumbani. Sasa mwisho wa siku unaona kabisa watu ukiwaambia watasema si ndio uliyotaka. Kwa hiyo mimi niliwasiliana naye basi akaona sasa kama naelekea kwenye ndoto sasa. Na yeye yani nipo katika hii kile ambacho kilinifanya nikapanda treni kuja Dar es Salaam, ndio nikawa namwambia sasa. Akamwambia haina shida dogo, umeamua mwenyewe, pambana tu. Kwa hiyo niliendelea hivyo na mwisho wa siku kweli kwenye mziki wa upande wa pili kule si yani sio wote, lakini naweza kusema kwamba asilimia kubwa ule mziki ni mziki ambao ila nisiende huko. Lakini kifupi tu ni mtu ambaye nilihangaika sana ili kutafuta jina na tulidanganywa sana. Kama niko waganga tulipelekwa sana kwamba labda ndio utakuwa superstar, ndio utakuwa na jina, umeelewa? Kipindi hiko tulidanganywa sana. Kama ni kulala kwa waganga tulilala, sijui ilikuwa ni Mbagala, sijui wapi. Lakini si kwamba unataka wewe, kuna watu, maana kipindi hiko tulipata meneja na huyo meneja anataka hela yake irudi. Kwa hiyo yeye anasikiza kitu chochote ili kwamba uwe superstar unatakiwa uende uonane na mtu fulani au chef fulani au mganga fulani. Yuko tayari kwa sababu yeye anataka hela yake irudi na faida. Yeah. Kwa hiyo tulizunguka kokote.
Kitu gani unakumbuka ulipewa au ulifanyiwa?
Nakumbuka nilikuwa na vijana wangu kipindi hiko, ilikuwa kama kundi tena kabla ya makomando wa Yesu. Yeah. Na tulipelekwa sehemu tukaambiwa kwamba ili muwe superstar inatakiwa chale zile. Yeah. Mimi nilikataa chale maana wasipendi chale. Na kipindi hiko kama nasukuma sukuma, si kwamba napenda, lakini ndo tayari. Ya mtu anataka hela yake, amewekeza anataka hela yake. Ukasema kama hutaki chale unatakiwa upewe ilizi. Nikamwambia mimi ni afadhali ilizi kuliko chale. Sipendi kitu kiingie kwenye mwili wangu. Kwa hiyo mimi nilipewa ile, lakini Mungu Bwana, Mungu kama hajataka kitu chake. Pamoja na
Ile hizo ulikuwa unafanyia nini?
kwamba ukiwa superstar hapo bado hatujua superstar. Kwa hiyo unaambiwa ukiwa superstar ili kwamba yani ukiwa jukwani kule unabofya tu au unabonyeza hivi unakuwa mfukoni. Kwa hiyo watu unakuwa wanakuelewa sana. Ya, kwa hiyo tuliaminishwa hivyo. Ya, na imani bwana tukaamini kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa pamoja na hayo maelizi, pamoja na nini, hakuna tulichokipata. Yaani nafikiri hata nyumba ya pili alikuwa mjui nani huyu ni msanii gani. Ya, yani hakuna tulichokipata. Lakini niliendelea hivyo na nilikuwa na imani kwamba kwa siku nitakuja kuwa superstar, lakini sio kwa huku kwenye gospel upande huu.
Ni kitu gani kilikufanya sasa ukatoka kwenye huko ukaamua kuja kwenye gospel, na kitu gani tuanze.
Ya, yani sema tu kwamba kuna siku moja mimi nilikuwa na imani kwamba kipindi hiko kama nilivyokuambia nilikuwa na imani ya Roma. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba hata hawa wanaoanguka mapepo hawa, nilikuwa naamini kwamba huwa ni mipango tu.
Nilikuwa naamini hivyo. Kwa nilikuwa naamini kwamba ni mipango fulani tu watu wanaandaliwa, kama ni maigizo tu fulani. Kwa hiyo siku moja nikasikia kwamba kuna semina ya mtumishi wa Mungu Mwakasege ilikuwa iko pale Jangwani pale. Kwa hiyo mimi nilitoka pale nyumbani ili niende nikashuhudie zile movie ambazo zinafanywa pale. Yani niende nikashuhudie kwamba yale maigizo ambayo yanafanywa pale, maana nilikuwa siamini kwamba kweli huwa ni kweli kitu kama kile. Kwa hiyo nilitoka pale nikaenda kushuhudia hivyo vitu, na nafikiri ndio ulikuwa ni mpango wa Mungu sasa kuanzia siku hiyo. Kwa sababu wakati tu wameingia kwenye kipindi cha maombi sasa, sikujua nilitoka tokaje pale nilipokuwepo pale, na sikujua nilifikaje kule madhabahuni, lakini nijikuta tu kwamba niko madhabahuni nafanywa maombi. Yaani nikawa najiuliza hivi nilitoka tokaje kule? Na ndo hapo nikaamini kwamba kweli kumbe vile vitu sio maigizo. Kuanzia hapo nikaamini. Kwa sababu kama ni maigizo, je, mimi nimeigiza? Imekuwaje mpaka nikajikuta nimetoka pale niko kule madhabahuni? Na baada ya hapo tu niliona kuna kitu cha tofauti kimeingia ndani yangu. Baada ya hapo, maana mimi ni mtunzi na natungia wasanii wengi sana. Hata huko kwenye gospel nimetungia waimbaji wengi sana. Sasa huko kazi kubwa ambayo ilikuwa inaniingiza hela ni utunzi. Ina maana baada ya hicho kitu cha Mungu kuingia ndani yangu, I say utunzi ulibadilika. Nikawa naweza nikatunga nyimbo, unakuta mistari kweli ni ya Bongo Flava, lakini melody zikawa zinakataa, zile njia zile zikawa kama zinakataa, zinakaa kama gospel. Wale sasa nyimbo zangu wanaanza kuzikataa sasa. Kwa bwana unatuandikia vya kwaya bwana, wanaita kwaya. Unatuandikia vya kwaya, naambia no, sio kwaya, si Bongo Flava ya hapana, hii kwaya kabisa. Nikajiuliza hivi kuna kitu gani kimeniingia mimi, mbona kama najiona tofauti? Lakini sasa baada ya hapo sasa kufanya maamuzi kwamba sasa kuanzia leo naokoka, nilikuwa naogopa kwa... Lakini mwisho wa siku unajua Mungu akiamua kwamba wewe bwana kuanzia leo utakuwa ni mtoto wangu utanitumikia, njia zake huwa hazichunguziki. Na huwezi kujua kwamba itakuwa kuwaje. Nijikuta tu yani nimefanya maamuzi magumu, nimeita ndugu zangu blaza ambao walikuwa wananisaidia, nawaambia bwana kuanzia leo naachana na hizi nyimbo, naimba gospel. Kuanzia leo sitaki tena kuimba nyimbo ziza Bongo Flava. Nikamwambia hivyo, wakacheka wakafikiri hata utani. Mara ya pili nikaita tena. Wakati sasa kuna mwimbaji amekuja anafanya wimbo wake, alafu sasa kuna sauti yani kuna sauti ambayo yani hakufikia ya baki zile. Akaambia komando, kuna 20,000, hiyo 20,000 hela nzuri tu. Kuna 20,000 hapo mfanyie baki. Nikamwambia mimi sitaki hiyo hela, sitaki kufanya baki. Kama ni nyimbo ya gospel nitafanya, lakini wakasema udogo mbona kama iko serious. Mpaka anakataa ile wakati ana njaa huyu. Mwisho wa siku akasema okay sawa, sasa kama umeamua kufanya gospel pambana na maisha yako. Ndio hapo sasa nikatoka tena hapo nikaanza maisha upya, kulala nje tena. Ukiona mtu amefanikiwa usije ukaona tu kwamba ni kawaida, kwamba tu huyu alienda studio tu mwisho wa siku. No, kuna story, kuna mapambano, kuna vita, kuna vitu vingi unapitia. Imagine mimi nilikuwa na tayari naishi maisha mazuri, na pakula na pakulala. Kwa ajili ya wokovu nikarudi mtaani na ala nje, naishewa na mvua. Yaani jua langu mvua, yani kisa tu wokovu. Kuna wakati kama wanadamu, kuna wakati nasema au sijui labda nimekurupuka tu, sijui nirudi, lakini nijikuta kuna nguvu fulani ya msimamo. Na kweli unaona shetani huwa ni wa ajabu sana. Watu ambao nilikuwa nawatafutaga wanisaidie wakawa wanakataa. Baada ya kusema nimeokoka, simu zikawa zinaingia. Wewe dogo kindiko ananiita ABK. ABK. Vipi ile issue, kuna bendi nimepata hivi nataka msanii. Sasa najiuliza, mambo yalikuwa hayaji wakati mimi sijaamua kuokoka. Kwa nini yaje wakati nimeokoka? Kuna wakati unazoea sijui niende nikapiga dili. Unaona? Kuna kitu kingine kinaambia hapana, umeshafanya maamuzi kwamba unamtumikia Yesu. Simama. Kweli nilisimama, na ndo hapo nikakwambia kwamba tu nikateseka zaidi ya kuteseka. Nikawa sina pakula, sina pakulala. Nikaona ili kwamba angalau nijistiri, kwa sababu sasa hivi watu wanajua mimi ni mwimbaji na Yesu wangu asije wakamdharau kisa kwamba maisha nayopitia. Ndio nikawa sana najistiri sasa kuishi mabondeni, sehemu ambapo watu wamekimbia nyumba zao kwa sababu ya mafuriko. Mimi ndo najistiri humo sasa.
Uliishi kwa muda gani maeneo hayo?
Mabondeni zaidi ya miaka mitatu. Zaidi ya miaka mitatu. Naisha maisha tu. Na nikipita mtaani navaa suti yangu wanasema superstar. Komando wa Yesu anaimba ule jamaa, lakini kumbe ikifika jioni naangalia kushoto, kulia, hakuna anayeniona. Naingia mabondeni kule.
Jangwani.
Jangwani kule. Nikisema jumba ambao watu wametelekeza nafikiri unapata picha. Ina maana hakuna mlango, hakuna dirisha. Umeelewa?
Yaani hakuna mlango, hakuna dirisha.
Kwa hiyo kipindi kile nyumba zinasema zivunjwe, wahame, nyinyi ndio mlikuwa mnatusumbua yani.
Hifadhi huko.
Nyinyi ndio mlikuwa mnasema pasivunjwe.
Inawezekana tukawa tunamuomba Mungu pasivunjwe. Yeah, kwa sababu tulikuwa tunajistiri. Unaona? Kisa tu kwamba tumeamua kumtumikia Yesu na tukiwa tuna imani kwamba Mungu hawezi kutuacha.
Wakati tunaonana kipindi kile ulikuwa unaishi wapi? Wakati una rekodi yako nimepewa kibarua nitangaze jina.
Yaani pale na albamu bado niko bondeni pale.
Kwa hiyo mara ile tunaonana ulikuwa unaishi bondeni.
Na ndio maana ulivyoniambia bwana tunatakiwa tufanye 1 2 3, ukaniambia taratibu zako, nilishindwa nikapotea. Ni kwa sababu nilikuwa sina uwezo huo. Nilikuwa sina uwezo huo kwa sababu asikwambie mtu. Sisi hata mlo tu, tulikuwa hata tukienda kuimba sehemu tukipewa 10,000. Mfano mtu ametutunza 10,000, aisee hiyo ni wiki. Hiyo ni wiki. Yaani tunaenda sehemu tunaenda kununua, walikuwa wanaitwa dagaa wa Zanzibar kama unawajua wale ambao ukiwapika wanavimbiana wale. Wale sio wanakuwa mila sielewagi wale. Yaani tulikuwa tunanunua wale kama 3,000 hivi. Alafu wale ndio tunakisha wiki ishe kwa 10,000 hiyo. Yaani tulikuwa tuna maisha magumu sana, lakini nina album. Nina album na nikipita mtaani mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ndio nikasema kwamba kufanikiwa, ukiona mwenzako ameinuliwa sasa hivi watu komando komando komando, watu usifikiri kwamba labda tu yani nilitokea tokea tu, hapana. Kuna gharama ambayo nilitoa, kama ni sadaka nilijitoa sadaka kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ndio maana mpaka sasa sijui kama anaweza akatokea mtu akanishawishi au akanivunja moyo eti nikakata tamaa. Kama sikukata tamaa kipindi ambako namtumikia Yesu lakini nalala njaa. Umeelewa? Namtumikia Yesu lakini hata maji ya kuoga mwili unakata zaidi ya siku 3 uogi. Lakini sikukata tamaa.
Jina la Makomando wa Yesu, tuambie chanzo chake ni nini?
Kuna wimbo nilitunga ulikuwa unaitwa Komando wa Yesu kipindi hiko. Yaani nakumbuka Mito wa Baraka ndo wanalifahamu hili zaidi, maana pale ndo nilipoanzia mimi. Mito wa Baraka pale ndo wanifahamu. Kwa kuna wimbo ulikuwa unaitwa Komando wa Yesu ambao kupitia huo wimbo sasa watu wakawa wananiita mimi komando au wakawa wanatuita si makomando. Bwana tuimbie ile komando. Kwa hiyo mwisho wa siku jina la ya Mungu likapotea kuanzia hapo. Mpaka leo watu hawajui.
Hebu tukumbushe kidogo, Makomando ilikuwa inaimbwaje ile?
Ilikuwa ni mimi komando, komando wa Baba, mimi ni askari, askari wa imani. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Nakumbuka ile nimepewa kibarua nitangaze jina.
Mapepo waogopa sana hili jina, hili jina ni la ajabu we. Mgonjwa ungana na mimi uwe mzima e. Hili jina lishindwi jambo lolote.
Hii mpya inasemaje hii?
Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenwe.
Kwa nini inapendwa sana hii?
Wakati wa Mungu tu. Yeah, mimi naamini kwamba ni wimbo kama wimbo mwingine tu, wimbo wa kawaida kama nyimbo zingine tu. Lakini kwa wakati wa Mungu, Mungu akiamua kwamba sasa wimbo huu unaupaka mafuta, unaenda. Kwa hiyo
Imevuka boda kutoka mitandao, imeenda TikTok. Sio kawaida, Bongo tumezoea Instagram na mitandao mingine kama Facebook na YouTube. Kwa nini?
ndio nikasema kwa wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ukifika, Mungu hana mipaka. Anaweza akafanya chochote. Ndio maana ukifuatilia sana wimbo umefanya vizuri Kenya. Umeelewa? Yaani Kenya ndio unafanya vizuri zaidi hapa. Yaani kwa huo ni uwezo wa Mungu tu, anaonyesha uwezo wake kwamba akiamua lake hakuna wa kuzuia.
Ni kwa sababu ni wimbo kama wa kidunia dunia hivi umekaa katikati au?
Yaani ule wimbo kwanza ukiangalia ule wimbo ni wimbo ambao una mafuta ya Mungu na una uwepo sana. Yaani sio ni wimbo ambao watu wanachukulia hivyo kama wanavyochukulia, lakini ukiangalia asilimia kubwa ni wimbo ambao unatumika sana kwenye mambo ya Bible. Ni wimbo ambao uko kiroho sana. Sio wimbo ambao yani watu ndio wanautumia hivyo kwa sababu ya pengine kuna ile Yesu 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 si mara nyingi sana kwenye wimbo, lakini jina la Yesu limo kwenye wimbo ukifuatilia. Na ndio hapo watu wanajiuliza kumbe gospel. Kwa sababu baadaye wanakuja kusikia jina la Yesu. Kwa hiyo ule ni wimbo ambao ni wimbo wa ushuhuda, ni wimbo wa unabii, ni wimbo ambao unatabiri kwamba Mungu anaenda kubadilisha mambo huko mbele ya safari. Kwa hiyo ni wimbo ambao niliimba nikiwa na imani kwamba unajua imani ni kukiri. Unatakiwa ukiri kwamba mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Kwa hiyo nilikiri kupitia ule wimbo. Na mimi ndio maana wengi wamebarikiwa kwa sababu hata wao pia wana ndoto.
Hata wao pia huwa wanakiri na wanaamini kabisa kwamba iko siku Mungu atabadilisha mambo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa upande huo ni hivyo.
Wakati unatengeneza tungo hiyo, ni kitu gani kilikusukuma mpaka ukaamua kutengeneza?
Mimi mara nyingi sana ukifuatilia nyimbo zangu ni nyimbo ambazo nakuwa ni mtu ambaye kama natabiri hivi. Kama natabiri vitu fulani fulani kwamba itakuwa hivi, itakuwa naamini itakuwa. Kwa hiyo naamini kwamba ndo sababu ya huo wimbo kuwabariki wengi. Ni wimbo ambao kwanza nilikuwa najitia moyo mimi mwenyewe. Unajua hizi nyimbo si kwamba tu watie wengine moyo. Kuna wakati mwingine unatakiwa ujiimbie wewe kama wewe kufuatana na yale ambayo unayapitia. Kwa hiyo kuna mazingira fulani nilipitia ambayo alifanya nikapata huo ujumbe kwamba wa zamani sio sasa, mambo yamebadilika. Wakati naimba hivyo si kwamba nilikuwa tayari nimefanikiwa, hapana. Na wala si kwamba nilikuwa navaa masuti kama haya, hapana. Nilikuwa nina maisha mabovu sana. Lakini kwa imani tu nikakiri. Nikaimba wimbo kwa kukiri kwamba mambo yamebadilika, na kweli naona sasa naenda kuyaishi yale ambayo niliyaimba kwa ule wimbo. Yes.
Na hebu tuambie, tupitishe kidogo kitu ambacho ulipitia, kama unaweza kushare na watu wengine ambao wanakufuatilia sasa.
Mimi nilipitia majanga sana kipindi hiko. Maisha yalikuwa ni mabovu sana ya mtaani, au watu wananifuatilia wanajua huyu yule ni komando wa Yesu, mwimbaji, lakini maisha ya kawaida yalikuwa ni mabaya sana. Na pia ikatokea la kutokea, nikaingiliwa na majambazi, wakanipora vitu. Yaani nilipitia majanga ambayo alifanya kama kuvunjika moyo hivi. Lakini baadaye nikasema hapana, huyu ni shetani. Huyu ni shetani ananijaribu au kunivunja moyo, ngoja sasa kwa imani, ngoja niende nikaimba wimbo unaosema mambo yamebadilika, kwamba shetani imekula kwako. Kwa hiyo nilikuwa naimbia yale ambayo nayapitia kwamba pamoja na yote mambo yanabadilika. Niliamini hivyo.
Ulitunga muda gani huu?
Huu wimbo una story ndefu sana. Kwanza wimbo ni wa miaka miwili iliyopita. Nafikiri miaka miwili kama na nusu. Niliingia studio nikarekodi huo wimbo ambao unasema mambo yamebadilika, nikiwa mwimbaji mimi kama mimi, maana kwamba haikuwa collab kabla ya hapo. Niliimba tu mwenyewe mwanzo mwisho na nikauweka YouTube na watu wanaofahamu huu wimbo kwa wale ambao wananifuatilia. Baada ya hapo nilikuwa nimealikwa kwenye mkutano Dodoma, tukakutana kule na dadangu Madam Martha ambao wengine wanamuita Masabaraka. Yeah. Kwa hiyo tulikutana kule, baada ya kukutana kule akanambia, aisee, Komando wa Yesu, nimefurahi kukuona. Huwa nabarikiwa sana na huduma yako. Unaonaje tukafanya wimbo tukirudi da? Kwa dadangu kwanza mimi niseme tu nimshukuru dadangu sana. Dadangu Madam Martha amenisupport sana. Unajua waimbaji wengine si wote ambao wana moyo wa kusupport hivyo kwamba tu maji, unajua yeye ni star, ni mtu ambaye ametangulia zaidi kabla hata ya mimi. Lakini unakuta tu anaguswa kwamba sasa dogo nataka niimbe na wewe. Yaani yeye ndo anasema naguswa, nataka niimbe na wewe. Kwanza neema ilianzia hapo. Nikasema kwamba kweli hiki sio kitu cha kawaida. Na kweli baada ya hapo tukafanya kazi, tukafanya wimbo. Unaona? Na bahati nzuri producer kama nilivyokuambia ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo alifika studio nikamwambia dada imba hivi, imba vile, na kweli akafanya kama vile ambavyo nilitaka afanye, na kweli tukapata kitu kizuri. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikauachia tena kwa mara nyingine sasa.
Na kwa nini ulifikiria kurudia wimbo huu?
Ni kwa sababu mimi niliona kama ni kitu kikubwa lakini hakijapata nafasi tu. Mimi niliamini kama ni kitu kikubwa, nikaona hamna haja ya kufanya kitu kingine kipya wakati naamini na kitu kizuri. Kwa hiyo ndio maana nikarudia hicho hicho. Yeah. Na baada hapo sasa ndo tukakutana Dar es Salaam, nikamwambia dada uko free lini? Akaniambia bado nina huduma na lakini kwa wakati wa Mungu. Basi akaja ofisini tukafanya ile kazi audio na nashukuru Mungu haikuchukua muda mwingi, tukafanya na video pia. Yeah, kwa hiyo nikaiachia, nikaweka YouTube. Baada kama miezi mitano ilikuwa inaenda tu kawaida ya kawaida, kwa sababu baada nilifika mpaka miezi mitano nikiwa na viewers kama 90,000 hivi, 90,000. Kwa hiyo ilikuwa inaenda tu kawaida, si chini sana sawa, lakini mimi nasema kawaida kwa sababu sasa nakuwa nachukulia nafasi ile na nafasi ambayo kwa sasa Mungu amenifikisha. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida tu, lakini kwa wakati wa Mungu sasa, baada kama ya miezi mitano imepita, ndo nikawa sasa nasikia tu kwa watu kwamba Komando hivi huko mtandaoni kweli unaona kinachoendelea? Nikamwambia hapana, mimi sijui kinachoendelea. Hebu ingia mtandaoni. Mimi naingia kwani ndo nikawa nakuta wasanii wakubwa kina Nandy, wakina wasanii waigizaji, wakina Ebitoki, sijui wakina Wema Sepetu, wakina Aunty Ezekiel. Yaani masuperstar wote ambao unajua wewe, asilimia kubwa wameutumia wimbo na wamenisupport kwa kutumia wimbo wa mambo yamebadilika. Nikawa namshangaa Mungu na nikaona viewers zinatembea. Mtu ambaye nilikuwa na subscribe zilikuwa 4,000, sasa hivi na 30,000, 31 sasa hivi. Kwa muda wa wiki mbili nimefikisha viewers milioni 1. Umeelewa? Yaani Kwa hiyo niseme tu kwamba ni kwa wakati wa Mungu kweli, wakati wa Mungu ukifika kuna mwanadamu ambaye anaweza akazuia.
Hakuna mipango yoyote ya management labda promotion na nini Komando?
Yaani hakuna hata shilingi 100 ambayo imetumika blaza. Kwanza mimi sina management. Mimi ndo huwa ni manager wa kazi zangu na mimi ndo mwimbaji. Kwa hiyo huwa huduma yangu naiendesha hivyo. Kwa hiyo sijatumia hata 100 yangu kwangu kwamba labda kupromote wimbo ili uende. Yaani imetokea tu hivyo. Yes. Yeah.
Hawa masuperstar baada ya kuona ulikuwa unawasiliana nao, ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unaangalia?
Mimi kuna baadhi ya masuperstar ambao ni marafiki zangu kabisa. Ya, na wengine tu tunaishia kuonana kwenye mitandao. Ya, si kila mtu atakuwa karibu na wewe, hapana. Hata kama isingekuwa mwimbaji na hata kama nikiwa superstar, si kila superstar atakuwa karibu na mimi. Maana ndege wafananao ndio wanaruka pamoja. Kwa hiyo ni hivyo, lakini wamepokea vizuri. Kuna masuperstar wengi ambao wamenipongeza, wakina Ota Chilambo, wakina nani, kakangu Mwangila ni rafiki yangu kabisa. Yaani kabla hata hapo kwanza yeye alikuwa ananiambia dogo utafika mbali, kabla hata sijafika hapa nilipofika. Kila tukutana sema nakwambia wewe dogo una kitu utafika mbali, ila nyenyekea. Kwa hiyo yule brother nampenda sana. Yaani brother ambaye ananitia moyo na unapokutana na watu kama wale ambao wametangulia wanakutia moyo. Kuna kakaangu anaitwa Solomon Mkubwa ambaye yupo Kenya pale. Nafikiri wengi wanamjua. Yeah. Blaza naye pia huwa ananitia moyo sana. Yeah, anifahamu hatujawahi kukutana sehemu yote, lakini unakuta huwa ananitia moyo kabisa kwamba dogo iko siku utafika mbali.
Unawasiliana kwa njia gani?
Mitandao tu. Yeah, tena mara nyingi sana kwa comment tu, tuna comment, yeah. Ameufikisha masikioni kwa wengi zaidi kwa wakati wake sasa.
Hebu niambie kitu kimoja. Mimi nakumbuka mara ya mwisho naonana na wewe nilikuwa naona mko kundi makomando. Sasa hizi nakuona peke yako, na mara nyingi nikiona naona komando, wakati nakumbuka ilikuwa makomando wa Yesu.
Sawa, mimi kama nilivyokuambia nilianza na vijana wengi sana. Wakati nimeanza huduma kulikuwa vijana wengi sana ambao walinifuata na wakasema kwa tuungane wote tufanye kazi ya Mungu, na nikawakaribisha. Na pia nilichoangalia ni wadogo zangu kwa sababu wote walikuwa ni watoto wa Kigoma wote. Kwa hiyo tukawa kama tunaishi kama ndugu, tunakaa sehemu moja. Unajua maisha tena ya kipindi hiko tunakaa mabondeni kule Kariakoo, chumba kimoja tunakaa kama vijana 7 hivi kwenye chumba kimoja hicho hicho. Kwa hiyo tuliisha hayo maisha na tuliendelea kufanya huduma wakiwa kama madensa, lakini kwa kuwa tulikuwa tunaishi kama family ikaonekana kama kundi tu, yani wote wakajumlishwa kwamba na wote na wao pia labda na wao pia wana mchango kwenye uimbaji, kwenye utunzi, lakini wao walikuwa ni madensa tu. Na tuliendelea hivyo. Unajua katika safari, na hasa ikiwa safari ndefu, kuna wengine wanaishia njiani. Ya maisha yalikuwa ni magumu sana. Kusema kweli hata mimi mwenyewe kufika hapa nilipofika ni neema. Hata mimi mwenyewe ningekata hata tamaa, kwa sababu tuliishi maisha mabovu sana. Maisha ambayo hata kulipa kodi hatuna uwezo. Kwa hiyo sisi tunaenda kwenye majumba ambao watu wamekimbia majumba yao kwa sababu ya maji. Unajua kule ni mafuriko. Kwa hiyo watu wamekimbia majumba yao kwa sababu ya maji, na sisi ndo tunaingia sasa humo ili kwamba tuweze kujihifadhi tu. Unaona? Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa tunaishi sehemu, yani ili kwamba ufike unapoenda kulala kwanza unapita kwenye maji. Unakunja nguo zako vizuri unapita kwenye maji, alafu baadaye hapo sasa ndo unafika sehemu ambapo angalau afadhali hata kuna kaafadhali. Tunaweka maboksi pale tunalala mimi na vijana wangu, lakini mtaani watu wanatuita makomando wa Yesu. Na najua ni watumishi wa Mungu, lakini nje na makomando wa Yesu kuna maisha magumu ambayo tunayapitia. Kwa hiyo tuliendelea na kweli wale wengine waliacha, waliishia njiani. Waliishia njiani wakakata tamaa. Kuna wakati hata mimi mwenyewe kuna wakati nilikuwa nasema hivi kweli nimeitwa nimtumikie Mungu kweli, hao tu nimevamia hii sio fani yangu, kwa sababu kumbuka nilikuwa ni Bongo Flava kabla hapo, na nilikuwa nishapata watu ambao wananisupport, nalala sehemu nzuri. Lakini baada ya kusema nimeokoka, manake nilitengwa nao watu. Unajua ndio ile wanasema kwamba ndege wafanana nao, ilishindikana kuishi nao pamoja, ikabidi nianze moja tena. Kwa hiyo nilipitia changamoto ambayo kuna wakati mpaka najiuliza kwamba huku kweli au nimevamia tu nirudi nikotoka. Lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu ambaye aliniwezesha. Sikukata tamaa, niliendelea mbele, vijana wote wakabaki nyuma, wengine wakatembea kwa sababu bwana sisi tumeosha mikono juu, hatuna tunachokipata, miaka inaenda, basi endelea mwenyewe. Na niliendelea mwenyewe, na katika ile sasa kunungunika, katika zile stress, kujiuliza kwa nini Mungu, kwa nini mimi, ndo nikajikuta sasa kupitia hizo stress nikasikia ndani yangu kuna kitu, kwa nini usikusanye hizo stress zikawa wimbo? Yaani hayo malalamiko yako hayo, kwa nini usiyakusanye akawa wimbo? Ndio kwa mara ya kwanza nikaingia studio nikatunga wimbo ambao unaitwa Wimbo, ambao ndio huo ndio ulianza kunitangaza. Wimbo ambao unaitwa Wimbo. Ukifuatilia ule wimbo, ukifuatilia sana, yani asilimia kubwa zile verse ni kama verse ambazo namlalamikia Mungu hivi. Kwa nini wengine hivi? Kwa nini wengine hivi? Lakini nikamwambia kupitia wimbo huu basi nikainuliwe, ambao watu wengine wanauita wimbo wa kuitwa wa kufutwa machozi.
Ambao na chorus inaimba, wimbo ufike enzini pako, wimbo ufungue milango ya mafanikio, kwa wimbo uzifutwe dhambi na hatia, wimbo uniweke karibu na wewe. Yaani wimbo fulani hivi ulikuwa kama wa malalamiko hivi. Lakini kweli kupitia wimbo huu nikaona Mungu akafungua milango kweli, watu wakasa wakawa wanamfahamu Komando wa Yesu, nikawa napata mialiko hapa na pale, nikawa katika level ambayo si maarufu sana na si underground. Kwa hiyo nikawa niko tu kati kwa kati kupitia huo wimbo. Na nikumbuka ni miaka 5 iliyopita ndo nikatoa wimbo. Bado niliendelea kupambana, bado niendelea kumwamini Mungu, nikamshukuru Mungu akanipa familia, nikaoa. Na sasa hivi nina mtoto wa kiume ana kama mwaka na nusu, bado niendelea kumwamini Mungu. Na baada ya hapo sasa ndo nikajikuta nikapata huo ujumbe ambao kwa sasa ndo imekuwa wengine wanauita ni wimbo wa taifa.
Trending.
Yes. Yani ndo nikapata huo ujumbe sasa wa huo wimbo ambao unaitwa Mambo Yamebadilika. Yani niliamua tu, yani unajua imani bwana, imani ni wanasema eti, sorry, imani wanasema ni nusu ya uchizi.
Bayana ya mambo.
Yani unaamini kitu ambacho hakionekani wewe kana kwamba kinaonekana. Yani niliingia studio na nikawa naimba kwa imani kasa najiona mtu fulani boss, kama ni mwimbaji basi najiona superstar, naona na magari, naona na kila kitu. Imani achana na imani, imani ni kitu kingine kusema kweli. Kwa hiyo kweli niliingia studio nikiwa na imani na naimba huku namaanisha kabisa kwamba kweli mambo yamebadilika.
Uliuandika siku ngapi huo wimbo?
Wimbo nafikiri niliuandika siku moja tu, lakini nilirudia zaidi ya mara tatu studio. Yaani nikarekodi leo nikaona nimemaliza, lakini baadaye nikaenda kusikiza nyumbani tunasema mbona kuna kitu bado, narudi tena studio. Na kama unavyojua najirekodi mwenyewe, kwa hiyo niko free. Kwa hiyo nilirekodi zaidi ya mara tatu wa wimbo. Lakini baada ya hapo, baada ya kuja kufanya na Madam Martha tena nikarekodi zaidi ya mara tatu.
Yeye alisha rekodi ila wewe
Nishamaliza, lakini bado na nikienda tu nasikiliza nasema hapa niongeze nini, nipunguze nini. Kwa hiyo ni wimbo ambao umenisumbua sana. Ndio maana kweli wimbo ambao Mungu ana makusudi nao, nao pia unakuwa unapita pita changamoto fulani fulani, lakini mwisho wa siku ndio wimbo ambao umefanya watu wamemfahamu Komando wa Yesu.
umekaa muda gani studio wimbo huo kabla hujatoka?
Au kuchelewa. Huu wa pili ambao nimefanya na madam, au kuchelewa.
Kurudiwa, kurudiwa, kurudiwa.
Yani huu hapo ulifanya kama wiki moja tu. Wiki ya pili nikafanya video nikauatanisha utoa.
Kuna mtu yeyote aliwahi kuusikiliza kabla hujatoka akaukosoa akasema huu?
Hapana, kabla hata sijatoa kwanza waimbaji ambao walikuwa wanakuja pale studio, kama nilivyokuambia studio ina waimbaji tofauti tofauti. Walikuwa wanakubali hata watu ambao hawajaokoka walikuwa wanakubali sana. Naambia wimbo mzuri mpaka watu ambao hawajaokoka. Yaani na maisha wanaoimba Bongo Flava walikuwa wanakubali sana. Ndio maana upepo ambao unaendelea si kwamba ulikuwa haupo. Ulikuwepo lakini haukuwa mkubwa kama hivyo. Watu walikuwa wanakubali sana pale pale studio. Kwamba wimbo mkubwa watu wakawa wanautumia hata kwenye harusi, wananiita, wanaimba. Lakini kweli kwa wakati wa Mungu sasa ndo ameutangaza zaidi.
Bwana, mimi nakushukuru sana, leo tumepiga story nyingi. Hebu tuambie sasa, umeoa sivyo? Umeoa, una watoto wangapi?
Kama unavyoona nimeoa na nimeoa na mke kabisa wa ndoa kabisa, na mtoto mmoja tu ambaye anaitwa Elia. Ya, kwa hiyo na mtoto mmoja ana mwaka mmoja na nusu kwa sasa.
Waimbaji wengi wa gospel kipindi cha kutafuta wachumba wanapata wakati mgumu sana. Hebu tuambie wewe ilikuwaje kwako?
Ni maamuzi tu, ni maamuzi kwa sababu unajua kuna mwimbaji na kuna mtumishi. Vitu hivi tofauti.
Unamaanisha nini?
Sasa unajua kuimba si kipaji. Yaani mtu yote mwenye kipaji ni mwimbaji, lakini anaimba au ni mtumishi? Kwa sababu si kila mtu anaimba gospel kwamba ni mtumishi. Kuna mwingine anaimba kwa sababu ana kipaji, ana sauti, lakini sio mtumishi. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kuumiza kichwa hivyo kuhusu mambo ya kuoa au mambo ya kusema ngoja nisubiri kwanza kwa sababu bado wanazaliwa, naamini huyo atakuwa ni mwimbaji tu. Lakini kama ni mtumishi, hapana. Atafanya maamuzi ya kuoa kwa sababu anajua unapopata mwenza yule ndo atakusaidia na ndo atasababisha ufikie malengo yako na baraka.
Kuna kitu labda tuambiane hapa. Wewe ni mwimbaji wa gospel. Waimbaji wa gospel siku hizi kuna mabadiliko makubwa sana kwenye muziki wa gospel. Umekuwa kama sio vile ambavyo ulikuwa umezoeleka. Je, wewe hebu tia maneno hapo. Ni kwamba ni biashara sana imekuwa ama ni vile vile ilivyo ni sawa tu inavyoenda?
Mimi naona gospel ya sasa na gospel ya kipindi kile, mimi naona ni ile ile moja tu. Utofauti ni miaka inabadilika na mazingira yanabadilika. Kariakoo ya kipindi kile sio hii ya sasa. Ukienda po sasa hivi utakuta magorofa kule mengine yanakaribia kufika huko, lakini kipindi cha nyuma ilikuwa hayapo. Sasa gospel ya sasa inaonekana kama tofauti ni kwa sababu ile ya kipindi kile mazingira yalikuwa yamefanana kile ambacho kilichokuwa kinafanyika, na kwa sasa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi naona gospel ni ile ile tu, ila mazingira yana tofauti. Kama kipindi hiko watu walitumia Nokia, sasa hivi watu wanatumia Tecno, lakini bado yote ni simu ile ile.
Wewe umezaliwa Kigoma sehemu gani?
Mimi nikwambia nimezaliwa Sunuka.
Hebu tueleze eneo ambalo umezaliwa. Tulizungumza kwenye interview ya kwanza, nadhani hii ni interview tofauti. Tuambie umezaliwa Kigoma sehemu gani na mazingira gani?
Mazingira ya chini tu, mazingira ya chini, maana wanaojua kijiji cha Sunuka wanapaelewa vizuri. Ni sehemu ambapo maisha ni ya chini na pale tunategemea uvuvi ndo asilimia kubwa na kulima. Basi yes.
Unajua kuvua wewe?
Navua sana. Navua japokuwa mimi sivui kwamba na mtumbwi naogopa maji. Yani kuogelea naogopa maji, ila natumia sana ndoano. Napenda sana kuvua.
Mwaka 2020 niambie wasanii gani wewe 21. Niambie wasanii ambao unaona unawakubali sana wamefanya vizuri kwako.
Wasanii waimbaji wa nyimbo za Injili ambao nimewakubali ni wengi sana. Kuna nani Shushu na nimependa, amenibariki sana. Kuna asilimia kwa mimi watumishi hao wadogo wadogo mimi huwa wananibariki zaidi. Na hata wakubwa wapo, lakini asilimia kubwa wadogo wananibariki kwa sababu unajua wale wanaimba wakimaanisha. Unajua ukiwa unaimba wakati una kitu unafanya vizuri sana. Kwa sababu unakuwa unaimba huku unamaanisha. Lakini unapokuwa unaimba wakati umepaki gari hapo, asilimia kubwa kuna vitu vinapungua, sio wote. Lakini nimekuja kugundua hicho kitu kipo. Unapo hata maisha tu, maisha unapokuwa unatafuta una kitu unakuwa na bidii sana. Lakini siku ukifanikiwa unapunguza speed. Ya, kwa hiyo wasanii ambao wadogo wadogo hao wengi walikuwa wananibariki sana. Lakini kwa masuperstar wapo kama nilivyokuambia, Shushu, Mwangila, ni wengi, Mwasabwite, wengi walikuwa wananibariki.
Inaonekana ukiwa na hela huwezi kutunga vizuri. Ukiwa huna hela una njaa ndio unanyenyekea, sivyo?
Sio hilo tu. Kwanza ukiwa na hela mtu akuamini. Sio tu mimi, yani tatizo sio kwangu mimi tu kwamba kwa kuwa nimefanikiwa. Wewe unamuona Komando wa Yesu. Komando wa Yesu wa kipindi kile na wa sasa kuna tofauti na nitakuwa tofauti zaidi huko mbeleni. Watu kuna itafikia wakati watu watakuwa wananiamini. Ni mfano, nikupe mfano tu hapa. Mimi si unaona niko hapa. Akitokea mtoto mdogo mwenye miaka tuseme 12 ambaye ni mdogo sana, afu yuko rafu sana, akapewa madhabahu, akaimba wimbo wowote, hata kama anaimba sauti ya 7, anaweza akapata kibali na kutunzwa hela nyingi sana kuliko mimi ambaye nimevaa suti na nimeimba kweli zaidi hata ule mtoto. Lakini yeye anaweza akapata kibali zaidi ya mimi na akashangiliwa sana, watu wakainuka wakasimama wakashangilia. Si kwamba wanamshangilia kwa sababu yeye ni mkali sana au anaimba zaidi ya mimi, wanaangalia mazingira ya ule mtoto na anachokifanya ni vitu viwili tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mtu mwingine atasema sasa kwa huyu mtoto maana yake yeye ndo amenifunika hapa. No, sio kama amekufunika. Wameangalia mazingira, lakini wameona wewe, yani ile tu wakimuona huyu sasa ana jipya. Hata tu muonekano wake kabisa huyu anaonekana mwimbaji. Kwa hiyo unakuwa uwashangazi watu. Sasa hicho ndio kitu ambacho watu huwa kinafikia sasa unapokuwa mwimbaji mkubwa, utakuwa upako ni ule ule na ni mtunzi mzuri na nyimbo zako nzuri, lakini sasa wanakuwa tayari watu washakuzoea.
Kwa nini nyimbo yako hii inafanya vizuri Kenya na si Tanzania? Na si Tanzania. Nyimbo yako hii inafanya vizuri Kenya na si Tanzania.
Na sababu mimi sijui, lakini tunaingia studio, lengo tunataka tuwafikie watu wa aina fulani, nyimbo iwabariki, iwaguse. Pengine wimbo huu umewabariki watu wa kule zaidi, kwa sababu pengine message, ule uzito au wimbo au uzito au ile message ya wimbo pengine ilikuwa, yani sijui hata nitumie lugha gani, lakini kifupi tu kwamba mipango ya Mungu ni mipango ambayo wewe huwezi ukapangilia. Akiamua yeye ameamua. Kwa sababu kwa nini usifanye vizuri hapa afu kule ukawa uko kawaida? Kwa nini uanzie kule? Pengine Mungu alitaka kuonyesha uwezo wake kwamba yeye akitaka kumuinua mtu angalie mazingira.
Bwana asante. Labda una ujumbe.
Mimi ujumbe wangu tu kwa sana sana kwa waimbaji wenzangu, mimi niseme tu kwamba tumepewa karama, na ukipewa karama uitumie, na pia tumepewa kibali. Unajua kibali maana yake nini? Leo naweza nikawa nacho, kesho nikakosa hicho kibali. Sasa waimbaji wengine tunajisahau. Mfano hivi leo mimi watu wanamzungumzia Komando wa Yesu, si kwamba anajua kuliko wengine. Ukipita studio huko kuna waimbaji wadogo wanaimba, mimi mwenyewe siwezi hata kuwasogelea. Wanaimba kweli, wanawatafuta jina lakini hawapati. Ina maana mimi si kwamba ni mzuri sana au najua kuimba zaidi ya yule mtu. Na yule mtu naye pia nisimdharau kwa sababu hakuna mtu ambaye alijua Komando wa Yesu anaweza akasikika. Kwa hiyo nitakachomba tu tusijisahau. Si kwamba kwa kuwa unapigwa makofi kwa unajiona wewe ndio umemaliza. Wale waimbaji wadogo unaona kama wao wana dhambi sana ndio maana wainuki. Hapana, ni wakati wako, na ukipewa wakati wako waheshimu watu wote. Alafu kingine tupendane. Usitake yani kwa kuwa mimi ni superstar, kwa hiyo mimi sitaki mtu mwingine awe superstar. Sitaki mtu mwingine awe kama mimi. Kwa hiyo niko tayari hata kwenda redioni kuambia udogo bwana, mbona mnampiga sana huyu nyimbo zake. Wekeni pembeni basi. Unaona kama vile mtu ambaye atakuja kuchukua nafasi yako. Wakati wa Mungu ukifika, unaweza ukatoa hata mamilioni redioni kwa sababu kumharibia mtu asije akafika. Lakini kama ni wakati wa Mungu, atafika pale pamoja na wewe kufanya chochote unachokifanya. Kwa hiyo tuwe na upendo, tupendane. Kwa sababu hii sio ligi kwamba tunashindana. Hapana, sisi tunashindana shetani, sio sisi kwa sisi. Sisi tunamtumikia Mungu tu. Kwa hiyo tupendane, na tukipendana sisi hata mashabiki zetu nao pia watakuwa na upendo. Ndio maana tumewagawa mashabiki sasa hivi kwa sababu ya sisi tunavyoendesha huu muziki sasa hivi.
Waimbaji wa gospel hawapendani.
Tunapendana sana.
Ila kuna nini? Kitu gani hapo? Naona kuna lugha inanichanganya.
Waimbaji wa gospel tunapendana sana. Tena sana. Lakini kwenye familia watoto wa baba huyu, mama huyu, unakuta wawili hawaelewani. Hivyo vitu vinatokea, lakini tunapendana. Ila sasa nitakachomba tu na upendo zaidi. Kama ni upendo basi uzidi.
Asante, asante, asante. Nashukuru sana.
Asante sana kaka, asante sana.
Komando. Kwa sasa hivi una albamu ngapi?
Unajua mfumo wa album umekufa. Sasa hivi labda uniulize na nyimbo ngapi?
Sisi zinatoka katika mfumo wa digital album, EP.
Sasa yani kipindi hiko nilitoa album mbili, lakini baada ya hapo sasa hivi natoa single tu baada ya mfumo wa album kufa. Kwa hiyo tunatoa tu single tunaweka YouTube. Kwa hiyo kama ni nyimbo ninazo nyingi, si ni kwamba mimi ni producer, maana yake najitengenezea. Kwa hiyo ni nyingi sana.
Store kuna nyimbo ngapi? Store kuna nyimbo ngapi sasa hizi?
Bahati nzuri mimi nikitoa wimbo nautoa na nauachia. Kwa hiyo sitoa kuna wimbo wote.
Unatoa unaweka YouTube basi.
Mimi siweki wimbo studio kwamba nimeacha nyimbo sasa wanaweka YouTube. Ukiwa nimeacha studio ujue ni mbovu na sitotoaga kabisa.
Kwa nini wasanii wengi wa gospel hawana collab? Sio wengi sana, yani collab haziwezi kufuatana fuatana. Kila mtu ana nyimbo yake, nyimbo yake. Ukiona collab ni wachache sana.
Yaani kushirikiana nyinyi kwa nyinyi au nazungumzia wa nje afu tunafa.
Nyinyi kwa nyinyi. Watu wa gospel kwa gospel.
Mimi nafikiri unajua pia collab ni maamuzi ya mtu. Mimi toka nianze huduma nina collab moja tu ambao mimi nimefanya na Madam Martha. Sasa jiulize mbona mimi sina collab? Lakini mimi na collab nyingi ambazo mimi nimeshirikishwa. Ya, kwa hiyo kuna sababu, kuna mtu mwingine anataka ajitengeneze yeye kwanza. Anataka mimi kwanza watu wamjue Komando ni nani. Na kuna wengine wanaamini kwamba fulani sio ndo sababu ya mimi kuwa kujulikana.
Yeah.
Mzee wa Mikito Nunu.